Na tuelekee mkoani Geita sasa ambako mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga amesema miradi inayotokana na huduma za jamii iwe ni chimbuko la mahitaji ya wakazi husika ili kupunguza malalamiko ya wakazi wa mkoa huo kuto na faida ya wawekezaji waliopo katika mkoa wa Geita. Mkuu wa mkoa huo amesema hayo nje ya ukumbi wa mkutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa baada ya mazungumzo baina ya viongozi wa halmashauri ya wilaya na mji na wawekezaji wa mgodi wa dhahabu wa Geita GGM. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia anayo taarifa kamili kutoka mkoani Geita.
Mkutano uliokutanisha viongozi wa halmashauri ya mji na wilaya pamoja na mwekezaji wa mgodi wa dhahabu wa Geita GGM ukiongozwa na mwenyekiti ambaye ni mkuu wa mkoa huo Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga. Waandishi wa habari hawakuruhusiwa kuhudhuria mkutano huo. Kando ya mkutano huo, makamu rais wa maendeleo ya jamii kutoka kampuni ya mgodi wa dhahabu Geita GGM Simon Shayo amesema kampuni yake anayowakilisha watatekeleza kutokana na makubaliano yaliyofikiwa.
Tumeimarisha kitengo chetu cha kutoa taarifa kwa umma, public relations, kwa kuongeza rasilimali watu, lakini pia kwa kuongeza mbinu ikiwemo kufanya kazi kwa karibu zaidi na jamii kwa maana ya engagement, na kwa karibu zaidi na watu wanaotufikishia taarifa kwa jamii kwa maana ya vyombo vya habari. Kwa hiyo tunaamini hiyo itatusaidia, lakini kikubwa ni kwamba kwa maneno mafupi, kuimarisha mawasiliano kati yetu na wadau wetu na wale wanaonufaika na miradi yetu.
Kwa upande wa mkurugenzi wa halmashauri ya mji Maxi Kamoni na mkurugenzi wa wilaya Ali Kidwaka wamezungumzia matumizi ya fedha za huduma za jamii.
GGM wamekuwa walipa kodi wazuri kwetu, lakini pia wamekuwa wanatoa huduma zingine za jamii kulingana na namna ambao mfuko wao unawaruhusu kufanya. Kitengo hiki kinaitwa Social Corporate Responsibility, na wamefanya hivyo kwa maeneo ya hospitali, wamefanya hivyo kwa upande wa maji, na sasa tumekubaliana kwamba kwa kuwa watu wengi wanakuwa wanasema shughuli hizo zinafanyika alafu wao hawajui, tumekubaliana kwa pamoja sasa shughuli zote watakazokuwa wanafanya kwa maana ya corporate social responsibility tutaziangalia kwa pamoja na zitakuwa zimeibuliwa kutoka katika vipaumbele vya jamii.
Tumeanzisha miradi mbalimbali na sisi tumeanzisha miradi minne kwenye halmashauri yetu, mmojawapo ikiwa ni huo tulioongelea sasa hivi wa ununuzi wa mitambo. Lakini vile vile kiasi cha fedha kimeweza kutumika kwenye maabara. Lakini mpaka sasa hivi kiasi cha fedha, kwa mfano kama inavyojulikana sasa hivi tumepewa agizo kwamba ifikapo Juni 30 tuweze kuwa na madawati. Mpaka sasa kiasi hicho tumetumia fedha zipatazo milioni 245 kuweza kuchonga madawati 4000 na madawati hayo yamekamilika, yako tayari kuipeleka katika mashule.
Naye mkuu wa mkoa anazungumzia makubaliano yaliyofikiwa.
Shughuli ambazo GGM wamekuwa wanazifanya hapa Geita zimekuwa hazieleweki kwa wananchi wengi, na wengine hadi wamefikia kufikiri kwamba uwepo wa GGM hapa hauna manufaa. Sasa hii ndio kitu ambayo tumeona sisi viongozi tuiweke sawa, tulitafute tatizo liko wapi, kwa sababu GGM wako hapa wamekuwa wanafanya shughuli nyingi, lakini kwa nini wananchi hawazioni?
Kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.